Wewe najua kuku kwako uko na Gen Z ama uko na millennials?
Gen Z ndio iko.
Eh.
Ndio niko na Gen Z mimi.
Hauna millennials.
Eh.
Sasa wacha nikwambie millennials ni sisi.
Eh.
Sasa millennials na hiyo ingine ni generation lost ama ni lost generation, whatever you want to interpret.
Eh.
Sasa ambia wamama, millennials walikuwa wanaangalia wazazi wao.
Eh.
Gen Z hawaangalii wazazi wao, wanasema hakuna laana. So as you invest in your children, jua hii age yenye tuko nayo haiwezi kukusaidia.
Ni kweli.
Sisi millennials ndio hata kwa mshahara yetu utakuta among the priorities kuko na pesa ya kutuma gicagi.
Eh.
Yeah?
Eh.
Kuko na pesa ya kutuma nini?
Gicagi.
Gicagi. Hata tunalizo na mzazi na tunamuona akiwa mtu mwere.
Mwerevu.
Wacha nikwambie hii generation yenye inaitwa Gen Z, na wewe ni mzazi uko hapa unafikiria ati ni investment ulifanya na watoto wako.
Eh, hawajui.
Wacha nikwambie utakula huu na hasara juu. Hawa hawataki kujua. Na kama uko na Gen Z uniambie kama ashawahi kukupatia kitu. Kama wewe ni mzazi, umlinganishe Gen Z na millennial, uangalie ni nani mwenye anakuangaliaga. Sio kupenda kwa wao, wao wako hivyo, they don't care. Na unasema hatusemi usiinvest na yeye, lakini saa hii wazazi wenye wamezaa, watoto wenye mnazaa saa hii, mjue kimepinduka, kimewaramba. Sasa ni lazima uzoee vyenye utasurvive on your own. Otherwise thinking that you are investing in children for them maybe to reciprocate, my friend, you'll be in a very rude shock.